Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi ingine njema, Mungu ametuwezesha. Hakika Mungu ametenda jambo. Nimekuja kushuhudia vile Mungu ametenda. Kwangu ametenda na hata kwako najua ametenda. Hakika kuamka siku ya leo na kuona siku ingine, hakika hiyo ni ushuhuda. Enda kazidi tu kumshukuru huyo Mungu kwa ile amekutendea. Imekuwa ni muda mrefu kabla sijakupea neno, lakini siku ya leo Jehova amenizungumzia nikuje nikupe neno la himizo ambayo inatoka Petro 12 verse 1. Hapo Petro 12 verse 1 inaongea kwa vile Mfalme Herode alikuwa anawatesa watumishi wa Mungu. Alikuwa anawatesa watumishi wa Mungu kwa nini? Kwa vile walikuwa wanadeliver neno la Mungu. So hiyo inatuonyesha wakati tuko katika majaribu, tumuombe Mungu na yote itawezekana. Nimekuja kuongea na mama, labda amefika mahali anasikia kunywa dawa ya panya akufe, ama mwingine anataka aende akajinyonge. Nimekuja kukuambia kwanza utulie. Utulie, usikie tu vile Mungu anafanyanga kazi. Hata upitie katika moto, huyo Mungu bado anakupenda. Matendo ya Mtume 12 verse 1 inasema, panapo majira yale yale Herode mfalme akawanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa, kwa kuwa Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga, na akiona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea kuwashika Petro, akaendelea kuwashika. Sasa hapo hiyo Matendo ya Mtume 12 inazungumzia vile Petro na Paulo walishikwa wakapelekwa pale gerezani. Nataka kukuambia vile shetani hutumia watu wake, vile shetani hukutia wasiwasi. Hapo hata ukisoma hapo Petro 12 verse 1 kuteremka mpaka mstari wa 7 inasema, wakati Petro alishikwa na akapelekwa pale gerezani wakiwa na Paulo, hiyo siku wakati alifungwa akiwa pale gerezani, imagine akaongezewa minyororo na bado kwa gerezani. Nazo kanisa ikachukua jukumu ya kuwaombea. Naona vile shetani hufanya kazi yake. Uko katika majaribu na hiyo majaribu anazidi kukukwasa kabisa. Na ndio maana napendanga Mfalme Daudi. Daudi anasema, I think ni Zaburi 108 verse 18 hapo anasema, hii ni ile siku Mungu ametupa jema, hii ni ile siku Mungu amekupa jema, wewe mwenyewe ujitafutie amani. So ndugu mpendwa, uko pale na mwanadada uko pale, relationship yako imeishi kuwa na shida. Wacha nikwambie, usichukue virago uende. Solution si kuchukua virago waharibu ndoa yako. Ndoa yako ni kupiga magoti, uite huyo Mungu, na ile yote umekuwa tu ukiomba. Sahi hata ukiangalia vile watumishi wa Mungu walikuwa wanapitia, ukiangalia vile Ayubu alipitia, kidogo kidogo akapigiwa simu akaambiwa watoto wake wameisha, kidogo kidogo simu inaingia akaambiwa mambo mingi. Lakini wewe uko pale, Mungu, hakuna jaribu inakuja Mungu yenye ajui. Na wakati unapitia mambo mazito, Mungu anakuanga kuna jambo fulani anataka anakuandaa, kuna njia inaenda kufunguka. So ndugu yangu, ukikaa pale na hakuna hata jaribu inakuja, jua uko na shida. Kwa kuwa hapo ukiangalia vile mfalme Herode vile alikuwa anatesa watumishi wa Mungu, na hata vile ukiangalia vile Yusufu aliuzwa na mabrothers wake, akaenda akakuwa governor, akaenda akauzwa. So nimekuja kukuambia hiyo jambo ambalo unapitia ni kitu kidogo tu, ile ya muhimu ni waamini. No, hata ukisoma Waefeso 6 verse 12, vaeni silaha zote ili mkuweze kupinga ila za shetani. Silaha ni kama maombi, kujiweka tu katika njia za Mungu na Mungu atakutendea. So hiyo shida unayopitia, kwanza mshukuru Mungu, umeamka ukiwa mzima, bado Mungu ako na sababu ya kukutumia. Labda ni kazi umekuwa tu ukitafuta, usichoke, amka asubuhi tena enda ukatafute hiyo kazi. Mungu anaona na anajua ile hali unayopitia.
Kama ni watoto hujaweza kulipia school fees, Mungu anajua. Kama ni nyumba hujalipa, Mungu anajua. Cha muhimu zidi tu kutia tu maombi. Uko pale umetafuta mchumba, Mungu anajua. Bado Mungu anaendelea kukuandaa. So ile kitu ya muhimu naweza kuomba, my brothers and my sister, my fans, Mungu anawapenda. Hiyo hali ati imefika mpaka unataka kukunywa dawa ama unataka kujiondoa, nimekuambia utulie sasa, kwa kuwa Mungu amezidi kuandaa. Alisema, andiko Daudi anasema atakuandalia meza mbele ya watesi wako. Ukisoma Isaiah 40 verse 7 hapo hadi verse 10 hapo inasema, vijana na wazee wataishiwa nguvu, bali wenye haki wa Mungu watapaa juu kama tai. Haijalishi mpendo, nimekuja kukutia nguvu. Usikate tamaa kwa hiyo hali unapitia. Usiseme huna kazi, uanze kujihurumia. Mungu anajua hiyo hali unayopitia. Cha muhimu ni ujitie nguvu kwa hiyo hali ambayo huko. Haijalishi watu watakutenga. Haijalishi hata watu waseme vipi. Haijalishi watu watakukwasa. Labda kuna mahali unajipanga uende ukaulizia kazi. Watu watakwambia hapo wanatakanga hongo na hata washachukuana, nafasi hakuna. Watu watakuondokea. Lakini hata watu wakuondokee, mtetezi wako yupo na ni Mungu. Mungu hatakubali upitie ile njia ambayo utawezana. Na hakuna jaribu inakupatanga ambayo Mungu hawezi. Sikia hiyo. Hata Shadrach na Abednego wakati walitupwa kwa moto, Mungu hakuwaacha. Wacha upitie hiyo moto ukiwa na Mungu. Watu watakuondokea, my brother and my sister. Lakini huyo Mungu unaye kumwabudu, kia Mungu atakutia nguvu. Hiyo jambo umekuwa ukiombea, hiyo kazi umekuwa ukitafuta, Mungu akakuzidishia na ukapate. Haijalishi uko wapi, haijalishi ni nini, wewe subiri. Wakati wa Mungu ukishafika, hautajutia. So hiyo hali unapitia, Mungu akazidi kukukumbuka. Ndio kasome Yeremia 29 verse 11. Yeye anakuwazianga mawazo mema kila wakati. Zaburi 134 verse 34 inasema, nilimwomba Mungu na akaniponya na hofu zangu zote. Huyo ni Daudi, nilimwomba Mungu akaniponya na hofu zangu zote. So my brother, my sister, mahali ulipo usikate tamaa. Mungu anakupenda na atazidi kukufungulia hiyo njia. Hiyo jambo ulikuwa umejaribu kuona ni mzito, amini Mungu na atazidi kukutia nguvu. Ukiwa kwa ndoa usiende kwa ajili ya ndoa, piga magoti upeane mzee wako kwa Mungu, kwa kuwa yeye kama ni yeye alianzisha, yeye ndiye atakamilisha. So usikate tamaa, Mungu azidi kukubariki. Chochote umekuwa tu ukiombea, Mungu akubariki sana. Kama unaweza taka kunifikia, namba yangu ni 0740 52 78 70. Endo kabarikiwa na mzidi kusubscribe. Usijali ni vipi vile watu wanasema, bali Mungu anakupenda. Wewe ni mshindi. Mungu akubariki. Shalom.